Harakati za Bongo.
Na jambo la pili, maandalizi tumefanya vizuri. Tumetoka Dar es Salaam, tuliweka kempu Zanzibar. Lakini kempu yetu ilikuwa nzuri zaidi kwa sababu haikuwa tu mazoezi peke yake, ilikuwa tunacheza na mechi. Ina maana imetusaidia kuona performance ya wachezaji wetu wapi ipo. Kitu kingine tunawaheshimu sana timu ya wapinzani Saoura kwa sababu wametoka kwanza kwenye best league Afrika, kwa sababu nafikiri wapo kwenye katika 5 au 3. Ina maana ni timu ambayo tunaheshimu. Japo kwenye ligi yao hawako juu, lakini mwaka jana wao ndio walikuwa mabingwa, kwa hiyo ni watu ambao lazima tuheshimu. Kitu kingine tuna matatizo kidogo ya mchezaji wetu ambaye alikuwa anacheza kwenye first 11 kila mechi, Erasto Nyoni, ambaye amepata matatizo kule Zanzibar. Ina maana hatakuwepo katika game hii, ila tuna wachezaji kama 30. Ina maana kuna watu wataziba nafasi yake bila matatizo na wameshaandaliwa, wako tayari kwa ajili ya kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Kitu kingine pia napenda kuwaomba Watanzania, wana Simba na wapenzi wa mpira wote waje kuisupport Simba iweze kufanya vizuri katika mashindano haya ambayo tumeingia Champions League. Iwe ni timu moja ambayo inaweza kupata nafasi ya kuchukua ubingwa wa Afrika, kwa sababu tunaitangaza Tanzania. Ina maana ni kitu kikubwa Watanzania wakija kutusupport, kama mfano wa mechi iliyopita ya Nkana Lady, watu walikuwa wako wengi sana. Nafikiri ile iliongeza morale kwa wachezaji wetu kufanya vizuri. Kwa hiyo nikupenda Watanzania waje kwa wingi, waje kuisupport Simba na watuombee kwa ujumla.
Harakati za Bongo.